Experience yangu nakumbuka kwa mara ya kwanza naonja kinywaji cha Coca-Cola. Nilihisi kutetema kama mayele. Na nikatokea kupenda ladha ya Coca-Cola na kutamani kuonja tena na tena na tena. Unapozungumzia Coca-Cola ni moja kati ya brandi kubwa maarufu zaidi duniani, yenye kuuzwa kwa zaidi ya nchi 200. Lakini pia ni brandi ambayo hata mtoto mdogo anaweza akatambua kwamba hii ni Coca-Cola. Coca-Cola wao wanadai hawauzi kinywaji kama watu wengine jinsi wanavyofanya, bali wao huleta furaha, amani, ushirikiano pamoja na muungano baina ya watu na familia. Leo hii Coca-Cola ina thamani zaidi ya dola bilioni 74 za Kimarekani. Na Coca-Cola wao wanadai ya kwamba mafanikio yao yanatokana na secret formula, formula ambayo inaifanya kinywaji hiki kuwa na ladha tofauti na vinywaji vingine unavyovifahamu. Hivyo leo nakuletea hadithi ya kinywaji cha Coca-Cola, kinywaji ambacho kimeanzishwa na mfamasia John Pemberton, mtu ambaye alikuwa na addiction ya madawa ya kulevya aina ya cocaine. Mnamo mwaka 1831 katika nchi ya Marekani kwenye jimbo dogo la Knoxville, Georgia, sterlingi wetu John Pemberton alizaliwa, ambapo baada ya kuzaliwa wazazi wake waliamua kuhamia Georgia katika kitongoji cha Rome. Wakiwa pale, Mr. Pemberton alifanikiwa kupata stashahada yake ya ufamasia akiwa na umri wa miaka 19, na baada ya kupata stashahada yake aliamua kuhamia katika jimbo la Columbus, ambapo alipofika kule aliweza kufungua duka la kuuza madawa. Lakini Mr. Pemberton hakutumia muda mrefu kuweza kuuza duka lake, kwani muda si punde iliweza kuibuka vita ya wenyeji katika nchi ya Marekani, vita ambayo ilimlazimu Mr. Pemberton kuweza kuvua vazi la udaktari na kuweza kuvaa vazi la kijeshi kuingia kupambana, na kwa muda wa miaka 3 akipambana kwa cheo cha lieutenant katika vita hii kali. Mr. Pemberton kwa bahati mbaya aliweza kujeruhiwa na jeraha kubwa la jambia katika kifua chake, na hii kumpelekea daktari wake kuweza kumkatia tamaa na kuona kwamba hataweza kupona, na hivyo akaamua kuweza kumpa dawa hatari ya maumivu inayokwenda kwa jina la morphine, dawa ambayo ilikuwa imechanganywa na madawa ya kulevya aina ya cocaine. Na Mr. Pemberton baada ya kuweza kutumia dawa ile alifanikiwa kuushinda umauti na kuishi tena. Na baada ya kupona, Mr. Pemberton aliendelea na harakati zake za kuuza dawa, lakini huku nyuma ya pazia Mr. Pemberton tayari alikuwa yuko addicted na madawa ya morphine, hivyo akaona ya kwamba aanze kutafuta solution ya kuondokana na addiction hii, ambapo hatua yake ya kwanza ya kutafuta solution alikutana na kinywaji kinachokwenda kwa jina la Vin Mariana, kinywaji ambacho inasemekana alikuwa kikitumia kinaweza kikatibu addiction au msongo wa mawazo na maumivu katika mwili wa binadamu. Na Mr. Pemberton alitokea kukipenda kinywaji hiki, kwani pindi alipokuwa anatumia glasi 3 tu kwa siku alikuwa anajisikia vizuri, na aliipenda kwa sababu ilikuwa na mchanganyo wa red wine pamoja na cocaine. Mr. Pemberton baada ya kuweza kutumia kwa muda kinywaji cha Vin Mariana aliona hapana, ni bora anzishe kinywaji chake mwenyewe. Hivyo Mr. Pemberton aliweza kuchukua mchanganyo wa coca leaves, red wine pamoja na cola nut kupata Pemberton French Wine Coca, kinywaji chake cha kwanza, akiwa na matumaini ya kwamba kinywaji hiki kilikuwa na uwezo wa kutibu addiction, msongo wa mawazo pamoja na maumivu. Na lengo lake kubwa ilikuwa ni kuwauzia wanajeshi ambao walikuwa na majeraha pamoja na addiction ya morphine kama yeye jinsi alivyokuwa. Na mtaalamu huyu alifanikiwa kuuza bidhaa yake sehemu mbalimbali katika nchi ya Marekani, lakini bahati haikuwa kwake, kwani ilipofika mwaka 1886 Amerika iliweza kupiga marufuku uuzaji wa vilevi, na hii kupelekea biashara yake ya kinywaji cha Pemberton French Wine Coca kuingia kwenye mashaka. Baada ya Mr. Pemberton kupigwa marufuku kwa uuzwaji wa pombe katika nchi ya Marekani, hakukata tamaa, hivyo akaamua kutoa red wine kwenye kinywaji chake, lakini testi yake haikuwa nzuri, kwani ilikuwa na ladha ya uchungu, na ndipo akaamua kuongeza sukari, citric acid, vanilla, limao, chungwa, kungumanga pamoja na giligilani. Lakini kabla hajaipeleka sokoni, mtunza hesabu wake Mr. Frank Robinson alikuja na pendekezo la jina Coca-Cola, na hapa ndio ukawa mwanzo wa kinywaji na kampuni ya Coca-Cola. Wafanyabiashara hawa wapya walikuwa na changamoto moja ya kuweka sokoni biashara yao. Changamoto waliokuwa nayo ni kuweza kupata wateja, kwani soko lao lilikuwa linategemea zaidi kuwauzia watu ambao wana matatizo ya kiafya. Hivyo wao soko lao walikuwa wanategemea kwenda kuuza katika famasi, yani maduka makubwa ya madawa, na hii ilikuwa ni ngumu zaidi kupata wateja, sababu kulikuwa kuna watu wengi ambao walikuwa wanatengeneza bidhaa kama za kwao. Na hivyo mwaka mzima wa mauzo ya Coca-Cola kwa mwanzo hayakuwa mazuri zaidi, na ndipo Mr. Pemberton akaona ya kwamba ni kama mtu tayari ashashindwa. Lakini Frank Robinson yeye aliona tofauti, kwani alimfuata Mr. Pemberton na kumwambia ya kwamba kwa nini asianze kuweka mabango katika kila kona ya mji. Mr. Pemberton baada ya kutafakari kwa muda aliweza kuungana na wazo la Mr. Frank, na ndipo akaanza kubandika mabango katika kila famasi, lakini pia katika kila kona ya mji ambapo watu walikuwa wanakatisha, na hii iliweza kusaidia kwa kinywaji chao cha Coca-Cola kuweza kuuzika zaidi na kuweza kujitanua zaidi kwenye baadhi ya miji katika nchi ya Marekani. Lakini huku kinywaji kikiendelea kwa spidi ya taratibu, afya ya Mr. Pemberton ilizidi kuwa mbaya, kwani aliweza kugundulika ana saratani ya tumbo. Hivyo ikambidi aweze kulazwa kitandani kwa ajili ya matibabu. Na licha ya madaktari kujitahidi kupambana kuokoa uhai wa Mr. Pemberton, jitihada zao ziligonga mwamba pindi ilipofika mwaka 1888 Mr. Pemberton aliaga dunia bila kujua ya kwamba ameacha kampuni ya mabilioni duniani. Kabla ya Mr. Pemberton kufariki, alikuwa anahitaji pesa nyingi kwa ajili ya kuweza kujitibia saratani ya tumbo, na hii ikamlazimu kuuza baadhi ya share zake kwenye kampuni ya Coca-Cola na zingine kumwachia mwanaye ambaye alisimamia uzalishaji wa kinywaji hiki. Lakini naye kwa kuwa alikuwa addicted na morphine hakufanya vizuri zaidi, na ndipo mtunza hesabu aliona ni vyema amtafute mwekezaji sahihi ambaye ataifikisha kampuni ya Coca-Cola mbali zaidi. Na safari yake ilimpeleka kwa mjasiriamali mmoja anayekwenda kwa jina la Asa Candler. Mjasiriamali huyu baada ya kuonyeshwa fursa mpya ya uwekezaji aliweza kununua umiliki wa jina la Coca-Cola na Secret Formula, na baada ya kufanya vile alianza harakati za kuweza kuitanua kampuni ya Coca-Cola, ambapo kwa hatua ya kwanza alianza kubandika mabango mengi barabarani, lakini pia alibandika mabango mengi kwenye wagoni na hata kwenye baadhi ya maduka. Mr. Asa Candler alianza kuona mafanikio, lakini bado akahitaji kujitanua zaidi. Na baada ya kutafakari ni jinsi gani ataweza kuitanua kampuni yake ya Coca-Cola, aliona kwamba watu wengi huenda hawanunui kinywaji hiki kipya sababu bado hawajaonja ladha yake. Na hapa ndipo akatafuta njia ya kuwafanya watu waonje kinywaji hiki cha Coca-Cola, ambapo yeye alienda kwenye famasi kubwa na kuchukua majina pamoja na address za wateja wa kudumu na kisha kuwatumia kuponi, na kuponi hizi zilikuwa zinawawezesha kupata kinywaji cha Coca-Cola bure majumbani mwao. Na watu hawa pindi walipokuwa wanajaribu kinywaji hiki waliweza kupenda ladha yake na kuwafanya kuwa wateja wa Coca-Cola. Lakini pia Mr. Asa Candler akaona ya kwamba badala ya kuweza kuwatarget tu watu ambao ni wagonjwa, anaweza pia akawatarget watu ambao ni wazima wenye afya zao endapo tu akiwa na strategy nzuri ya marketing. Asa Candler akaanza kufanya matangazo kwa watu ambao walikuwa si wagonjwa, akiwaambia ya kwamba endapo wakitumia kinywaji cha Coca-Cola watajisikia vizuri, lakini pia afya zao zitaimarika. Na hatua hii ya masoko Mr. Asa Candler iliweza kumsaidia kutanua mipaka ya kinywaji cha Coca-Cola katika baadhi ya majimbo nchini Marekani, lakini pia Canada, Germany pamoja na Europe. Na kwa kuwa kwa wakati huo Coca-Cola walikuwa hawauzi kinywaji chao katika chupa, hii iliwafanya kupata pesa nyingi na faida kubwa kwenye biashara hii, sababu wao walikuwa wanashughulika tu katika kuzalisha syrup na kisha kuisafirisha. Na endapo ulikuwa unahitaji kupata kinywaji cha Coca-Cola, ilikuwa unaelekea sehemu ambapo umefungua duka la Coca-Cola na kupata kinywaji hiki safi. Lakini siku moja mnamo mwaka 1899 wanasheria wawili walimfuata Mr. Asa Candler na kumpa wazo. Mzee, Kwa nini tusiwe tunaweka kwenye chupa na watu wakabeba kwenda nazo nyumbani? Mr. Asa Candler aliwaangalia na kisha akawajibu akawaambia ya kwamba kuweka kinywaji cha Coca-Cola kwenye chupa itagharimu pesa nyingi, hivyo yeye hawezi akafanya hivyo, na kama wao wataweza kufanya hivyo basi atawatoza kwa kila chupa moja $1 ya Kimarekani. Mr. Asa Candler alifanya hivi sababu yeye alijua ya kwamba endapo watu hawa njia yao haitowaingizia pesa, yeye hatopata hasara, na kama ikitokea watu hawa wakapiga mkwanja, naye atapiga mkwanja mwingi, sababu naye kila chupa atakuwa na percentage ya $1. Hivyo wanasheria hawa ikawabidi waingie mzigoni kuweza kuwatafuta wawekezaji. Walitafuta wawekezaji na kuanza kuweka Coca-Cola kwenye mfumo wa chupa, chupa ambayo ilikuwa na muonekano wa kipekee na ilikuwa ni ngumu zaidi kwa wafanyabiashara wengine kukopi. Na hatua hii iliweza kuongeza mauzo kwenye kampuni ya Coca-Cola, sababu watu waliipenda ladha, lakini pia hata muundo wa chupa ile. Ilipofika mwaka 1916, Asa Candler alijiuzulu kuwa msimamizi wa Coca-Cola na kuchaguliwa kuwa meya wa Atlanta, ambapo majukumu ya kampuni aliwaachia watoto wake. Na baada ya miaka mitatu kupita, watoto wa Asa Candler wakiwa ni wamiliki wa kampuni ya Coca-Cola, waliuza kampuni hii kwa wawekezaji kwa kiasi cha dola milioni 25 na kufanya kuwa moja kati ya dili kubwa kuwahi kufanywa katika nchi ya Marekani. Na moja kati ya wawekezaji ambao walinunua kampuni hii alikuwepo bwana mmoja anayekwenda kwa jina la Ernest Woodruff, ambaye alishika umiliki kwa muda mchache na kisha kumpatia kijiti kile mwanaye wa kiume. Na Mr. Robert akiwa ni rais wa Coca-Cola alifanikiwa kubadili formula ya Coca-Cola na kutoa kiwango kikubwa cha kokaini ambacho kilikuwa kinatumika kwenye mchanganyo, lakini pia alifanikiwa kutimiza ndoto za Mr. Asa Candler za kuimarisha biashara ya kinywaji cha Coca-Cola katika bara la Ulaya. Na hata katika kipindi cha vita ya dunia, Coca-Cola walihakikisha kila mwanajeshi wa Kimarekani anapata kinywaji cha Coca-Cola popote pale alipo, na njia hii iliweza kueneza zaidi kinywaji cha Coca-Cola, sababu wanajeshi hawa walianza kushare vinywaji vyao pamoja na wenyeji katika sehemu walizokuwepo, na hii kufanya wenyeji wa sehemu zile kuanza kukitafuta kinywaji cha Coca-Cola, na hivyo Coca-Cola wakaanza kusafirisha katika sehemu mbalimbali duniani ambapo kulikuwa na kambi za kijeshi za Kimarekani. Na kipindi hichi Coca-Cola waliweza kuitumia fursa hii vizuri, sababu hata matangazo ambayo waliyatoa walionyesha wanajeshi wakifurahia Coca-Cola wakiwa makambini kwao na kuandika ya kwamba pindi wanapotumia kinywaji cha Coca-Cola wanajisikia kama wako nyumbani. Na tokea kipindi hicho Coca-Cola ikabeba alama na tamaduni za taifa la Marekani, na hii ikawafanya kuanza kudhamini michezo mikubwa mikubwa ya kitaifa nchini Marekani, lakini pia hata wachezaji maarufu kwenye michezo tofauti tofauti. Na mpaka sasa Coca-Cola ni moja kati ya brandi maarufu zaidi duniani ikifuatia Nike, na inapatikana karibu nchi zote duniani kasoro nchi mbili tu ambazo ni Cuba na Korea Kaskazini.